Kama tujuavyo, jamii ya Waturkana wamekuwa na maandalizi ya tamasha za utamaduni wao pamoja na vilevile utalii katika kaunti hiyo. Na pale katika kaunti hiyo tumeweza kujumuishwa ama kuwakilishwa na wanahabari wetu ambao wamekuwa wakifuatilia matayarisho hayo, na hivi leo najulishwa kwamba watumbuizaji kutoka kaunti hiyo wamekuwa wakiwasili katika eneo hilo la utamaduni wa Turkana kwa ajili ya kujiandaa kwa sherehe hizo ambazo zitakuwa ziking'oa nanga hapo kesho. Abdiaziz Hashim ambaye ni ripota wetu yuko katika eneo hilo. Hashim, jamani, mambo yako vipi hapo Turkana?
Shukran sana mwenzangu Beatrice Gatonye. Naweza kukujuza kuwa maandalizi tayari yamekamilika katika uwanja huu wa Ekales Cultural Center, na hapo kesho rasmi utamaduni wa jamii ya Turkana itaweza kuashiriwa hapa, ambapo tunatarajia pia Rais William Ruto atatarajiwa kuzindua hafla hii rasmi katika mida ya saa 3 hadi saa 4, huku zaidi ya wakazi 6,000 kuelekea hadi 7,000 wataweza kumiminika kuanzia mida ya saa 11 na saa 12 asubuhi ili waweze kutumbuishwa na baadhi ya maandalizi yaliyoandaliwa katika uwanja huu wa Ekales Cultural Center. Awali tuliweza kushuhudia Rais William Ruto ambaye ni mgeni tarajiwa aliweza kuzuru katika kaunti ya Turkana, huku aliweza kuhojiana na baadhi ya wakazi akiwaahidi kuwa baadhi ya miradi ambazo zilisitishwa katika kaunti hii zitaafikiwa akishirikiana na serikali ya kaunti ya Jeremiah Lomorukai pamoja na maseneta wa bunge na hata wawakilishi wadi katika siku za usoni. Awali tuliweza kushuhudia baadhi ya maafisa wa polisi wakidumisha amani au wakishika doria maeneo kadhaa katika barabara kuu ya kuelekea Lodwar hadi eneo hili tupo saa hii kwa sasa Ekales Cultural Center, ikiongozwa na County Commissioner wa kaunti hii Jacob Ouma. Pia tuliweza kuzungumza na baadhi ya waandalizi wa hafla hii na wameweza kutujulisha kuwa baadhi ya maandalizi yameweza kukamilika na kuanzia hapo kesho hafla hii itaanza rasmi. Tunatarajia baadhi ya viongozi kutoka kitengo cha serikali pamoja na serikali za kaunti pamoja na wabunge na wawakilishi wadi wataweza kumiminika hapa na kuzungumza na baadhi ya wakazi. Awali Rais William Ruto pia aliweza kuwajuza wakazi kuwa atawaeleza mengi kuhusiana na kaunti ya Turkana, ambapo kuwa kumbuka imekuwa ikikabiliana na hali ya ukosefu wa usalama, pia imeweza kushughulikiwa na baadhi ya vitengo vya usalama. Pia tuliweza awali kuzungumza na Gavana Jeremiah Lomorukai pamoja na waandalizi, na tutaweza kuwajuza tu pindi tu tukiweza kujumuisha kuwa ni baadhi ya miradi tuliweza kuzindua. Isitoshe kuwa baadhi ya matarajio yenye wakazi pia wa Turkana wanaweza kutarajia hapo kesho bila ni matarajio mengi sana, ikiwemo kuwa ni tamaduni, mila na desturi ya jamii ya Turkana. Hii si mara ya kwanza sherehe hii kuandaliwa, imeweza kusitishwa miaka 2 zilizopita, kwani kulikuwa na mkurupuko wa maradhi ya COVID-19 na kwa sasa imerejea kwa kishindo. Beatrice Gatonye, awali tuliweza kuzungumza na Gavana Jeremiah Lomorukai ambapo amewaalika Wakenya wote kutoka nje ya kaunti ya Turkana waweze kumiminika katika uwanja wa Ekales Cultural Center ili waweze kujishuhudia baadhi ya tamasha na burudani zilizoandaliwa na baadhi ya waandalizi. Tuliweza kuzungumza pia na waandalizi wakatujumuisha kuwa maandalizi yamekamilika na hapo kesho ni tamasha ambayo itaanza kuanzia Alhamisi hadi Jumamosi. Ni hayo sasa, tunaweza kusikia baadhi ya maoni ya wakazi wa Turkana pamoja na Gavana Jeremiah Lomorukai ambapo tuliweza kuwahoji awali.
Hafla hiyo ya kila mwaka itaandaliwa katika bustani ya Ekales huku jamii hiyo ikisherehekea utamaduni wao unaojumuisha nyimbo, densi na sanaa za kitamaduni za jamii ya Ateker. Huku tamasha hizo zikianza siku ya Alhamisi asubuhi, serikali ya kaunti hii na ile ya kitaifa zimekuwa zikifanya matayarisho ya mwisho kwenye bustani ya Ekales, huku wageni wengi wakitarajiwa kwenye hafla hiyo. Gavana Jeremiah Lomorukai alisema kaunti hii itatumia hafla hiyo kudhihirisha kwa wote kuwa kaunti hii ni shwari.
The engagement aspect of Kenyans coming from every side of Kenya coming to Turkana County, it will demystify that belief and scenario and how we've been sold as a county of insecurity, as a county of anger, as a county that no human being will survive inside.
Akiongea alipokagua matayarisho ya tamasha hiyo, gavana huyo alisema hafla hiyo pia itatumika kama njia moja ya kudumisha amani miongoni mwa jamii za kaunti jirani ambazo zimekuwa zikizozana kwa muda.
Na ujumbe wetu ule tunataka kupeana ni kwamba huu sherehe wa Turkana Cultural Festival tunataka kuashiria mambo ya uwiano pamoja sisi na majirani, mambo ya amani, mambo ya kuendelesha amani ili iweze kupatikana kati ya sisi ama baina ya sisi na majirani.
Kaunti hiyo pia imetoa wito kwa serikali ya kitaifa kuboresha barabara muhimu zinazounganisha eneo hilo na mataifa jirani ya Ethiopia, Sudan Kusini na Uganda kama njia moja ya kuimarisha mapato ya kaunti hiyo.
So what we only need, and that is what we will interface and give to the President of the Republic of Kenya, is the opening of some good roads in Turkana County. A road that will link Ethiopia and Uganda. Of course, it will come through Lodwar. And then a road that will link Lokichar, Lokori, Kapedo, Marigat to other parts of Kenya. If the two roads are open, Turkana County will be an hub, an economic hub for the country, not only for Turkana.
Kaunti hiyo itakuwa mwenyeji wa zaidi ya wajumbe 7,000 kutoka Kenya, Ethiopia, Uganda na Sudan Kusini, huku zaidi ya makundi 300 wanamuziki yakitarajiwa kuwatumbuiza wageni. John Jacob Kuria, Darubini.